Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Mpili TV, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Taarifa kubwa zaidi ambazo nakujuza siku ya leo ni orodha ya wachezaji walioitwa timu ya taifa ya Tanzania kwa ajili ya kutumikia taifa hilo katika michuano ya kuwania kufuzu mataifa ya Afrika, yani AFCON. Sasa nitaomba nikutajie kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kitakachoingia kambini kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu AFCON 2025 dhidi ya DR Congo. Usisahau wako baadhi ya wachezaji ambao watakosekana na hawakuitwa na kujumuishwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Mmoja ya wachezaji ambao hawakuitwa ni Simon Happygod Msuva, mmoja ya wachezaji ambao wamekuwa wakiitwa siku za hivi karibuni, lakini kipindi hiki hajaitwa. Na mchezaji mwingine ni Dismas Novatus ambaye amekuwa akiitwa kila mara, lakini kipindi hiki hajaitwa, na huku ikiwa taifa lakini pia ikiwa shirikisho la soka la Tanzania TFF limetoa taarifa ya kwa nini Dismas Novatus hajaainishwa katika wachezaji ambao wataungana na wenzao katika kujiandaa na michezo hiyo ya kufuzu AFCON 2025, mchezo utakaochezwa dhidi ya DR Congo, kuwa amepatwa na majeraha. Lakini wale ambao wameitwa, orodha iko kama ifuatavyo. Namba 1, Ali Salim kutokea katika klabu ya Simba Sports Club na ameitwa. Namba 2, Zuberi Foba kutokea Azam. Namba 3, Yona Amos Pamba Sports Club. Lakini pia wachezaji wengine ni kama Mohamed Hussein, hapa ni upande wa mabeki Simba Sports Club, Lusajo Mwaikenda Azam FC, Pascal Msindo Azam FC, Ibrahim Ahmadi Bacca Young African, Bakari Nondo Mwamnyeto Young African, Dickson Job Young African, Abdurazak Hamza Simba Sports Club, Haji Mnoga kutokea Salford City ya Uingereza, Adolf Mtasingwa Azam FC, Habib Harid Singida Black Stars, Habib Harid Singida Black Stars nimerudia tena, Himid Mao ambaye naye ameitwa, Himid Mao naye ameitwa kutokea, anaitwa yes, nadhani anaitwa Himid Mao kutokea Tala'ea El Gaish ya Misri. Kuna Mudathir Yahya Young African, Faisal Salum kutokea Azam, lakini pia kuna Suleiman Mwalimu kutokea Fountain Gate FC, lakini pia kuna Spiliani Kachwele kutokea Vancouver Whitecap ya Canada. Kuna Clement Mzize Young African, Mbwana Samatta kutokea PAOK FC ya Ugiriki. Naweza nikisema kwa mara nyingine Samatta ameitwa. Ukitazama katika orodha ya wachezaji ambao waliitwa katika mechi iliyopita, Samatta hakujumuishwa, lakini muda huu naona naye amejumuishwa katika kikosi hiki, japo wapo wengine wanaweza kuitwa kwa mara ya pili katika orodha ya watu watakaoenda kuukabili huo mchezo, lakini naweza nikasema kwamba Samatta katika mchezo uliopita hakuitwa, lakini katika kuelekea mchezo dhidi ya DR Congo Samatta naona ameitwa, japo kuna watu wengi waliweza kutoa kelele kwamba huenda Tanzania ikishinda bila akina Samatta, watu wanasema inawezekana. Isipopata ushindi Samatta na Msuva wasipokuwepo, inaonekana kwamba kocha kwa nini hakuwaita na ndio maana haijapata matokeo. Sasa huenda kelele hizi za hapa na pale ndo zimefanya nadhani Samatta anaitwa tena, japo kulikuwa kuna taarifa za kwamba huenda akaacha, labda akiitwa yani anaweza akaamua kujiondoa katika majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania na mambo mengine kadha wa kadha, lakini japo ni mambo ambayo bado hayajawa rasmi. Naona baada ya kutokuitwa katika mechi iliyopita na kipindi hiki na mechi naona ameitwa. Lakini pia wachezaji wengine ni kama Kibu Dennis kutokea Simba, Nasoro Saadun Azam FC na Abdalla Saidi kutokea KMC FC. Na wachezaji hao wote wameitwa chini ya kocha mzawa Hemed Suleiman. Unakizungumziaje kikosi hiki dhidi ya huo mchezo dhidi ya DR Congo, kutafuta tiketi ya kushiriki mataifa ya Afrika AFCON 2025? Ni yapi ulionayo kuhusiana na jambo hilo? Unaweza kushika katika upande wa comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.